Huwezi kupanga kikosi cha tatu ukasema ninawatega. Mbona hajamtega Simba leo kupanga kikosi cha tatu? Fulu mgwamba kwamba unahitaji.
Kwani walisema wanawatega? Walisema wanamtega Yanga.
Kumsikia msemaji wao kocha alikuwa anatega kaja na naniu yake mpango kazi wa kumtega.
Mpango kazi.
Sasa ina maana leo mbona hajatega na mpango kazi?
Leo fulu mkoko uwanjani MZARAMO.
Si ndio ametaka matokeo lakini ameshindwa. Ndo yale maisha ya Ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, kuipata chai ndo mtihani. Sukari wapi, birika, kibiriti, majani ya chai, anaenda kula majani, ndio vile. Kataka ushindi.
Pengine matokeo haya yamekuwa ni faraja kwenye baada ya kukosa fainali ya kombe la shirikisho.
Sio faraja ile kule, sisi tushatoka, lakini mbuyu ulianza kama mchicha. Tunaendelea mbele tena, tunaamini mwakani kwenye klabu bingwa tukacheze tena fainali, lakini isiwe kama hii, tuchukue kabisa. Kwa sababu kwanza ni wakubwa, hilo la kwanza. Kwenye poti yetu naamini itatupa nafasi nzuri. Tukija kwenye makundi tutajitahidi tuwe nafasi ya kwanza. Tunampata Kibonde robo fainali, tukimpiga nusu fainali, tutakayemkuta tunaenda kuuana.
Mnakuwa wote na ndugu yako.
Tukishauana kule tunacheza fainali. Ndugu yangu yupi? Hata
Si wote mnakuwa Champions League.
sawa, lakini sasa anaweza. Unajua mbavu zako zikiwa hivi, timu yao sasa hivi imebongonyoka, hamna mtu asiyojua.
Aziz Ki kashaondoka.
Wote zimetawanyika, bado zinatawanyika. Kuna wengine wataondoka nao, kina Diala, kina nani wataondoka.
Hizo kodi unazo.
Sasa Messi nakwambia timu ishaparaga, vile viwango vya wachezaji wao vishaondoka sasa hivi. Hakuna tena viwango vile za vile. Simba sasa hivi anafukuza ufungaji bora kila mchezaji.
Hawatishi.
Wale wote waliokuwepo pamoja wanashinda 5-5. Unajua wamewafunga wafuasi wao zaidi ya goli 60. Goli 60 zote wamewa, lakini timu za kawaida wamepata kama goli 15. Ina maana unagundua kwamba pamoja na wafuasi wao kushinda 5-5, lakini Simba unakuja kushangaa, unaona sasa mfungaji bora wa kwanza Simba, wa pili Simba. Ndio itakuja hivyo. Nahakika mimi. Bado tumemaliza, tuna Ken Gold, tuna Kagera.
Tarehe 15 pia John.
Kazi ya kutia nyavuni tunayo. Kwa hiyo na hakika kabisa Ahoua anaenda kuinua ufungaji bora.
Tarehe 15 wanapeleka timu kwa huu mziki.
Sijui kwa umziki unajua kila walivyokuwa wanajichelewesha ndo wanaharibikiwa. Winga Elia Mpanzu, winga Mutale, usifanye masiala, hawa wote na hawa wote ndugu moja, Chama na Mogera. Kwa hiyo kasi uzuie kasi ya huku huku, na yule Shadrack Kiboka miguu yake mirefu, sijui atatoa penalti ngapi sijui.